Sasa mtaalamu wa mifugo, hawa kuku wa kisasa hawa wanachukua muda gani mpaka kuingia kwenye chips kukaanga humu kuanza kula?
Okay. Ni siku 3 mpaka 5.
Yaani tangu kifaranga mpaka kuliwa.
Akitotolewa kama leo, labda leo ni tarehe 19, maana yake tarehe 24 yupo tayari kwenye karai.
Kuliwa. Ni siku 3 mpaka 4.
Kwa mfano mimi kwa madawa ninayotumia ni siku 3 tayari anatosha kabisa kuliwa.
Sasa akienda tumboni inakuwaje? Anaendelea kukua au inakuwaje?
Anaendelea kukua kivipi? Kwani akienda tumboni anakaa umo umo? Si anapitiliza tena chooni?
Ndio.
Angekuwa anakaa tumboni watu wangekuwa kila leo hawali tena.
Ni kama kuna kitu unataka kutushauri sasa. Yaani tangu yai kifaranga siku 5 mpaka
Yaani kama ni ushauri niwaambie wafugaji wenzangu.
Wafugaji wanatushauri sisi tunaokula.
Nyie walaji ni issue nyingine, kwa sababu mimi siko kwenye upande wa afya ya mtu. Niko kwenye huu mradi nasimamia ambapo napatia hela.
Hawa ni kuku wa kwako au ni kuku wote tunaokula hawa wa kisasa?
Kuna dawa inaitwa sindano inaitwa puto syringe.
Puto syringe.
Nyuma ya kipaja pale. Ndio ambapo huwa tunachoma anapokuwa kifaranga mdogo sana. Puto ukipuliza pumzi linatanuka.
Muda huo huo linakuwa kubwa. Ndio.
Safa na si ukimchoma huyo kuku, kesho ukija amekupotea.
Hiyo puto syringe inakuja kwenye mwili wa binadamu inakuwa puto sasa.
Inaenda kwenye mwili wa kuku, binadamu kivipi?
Ni kama unatutisha sasa hapo broiler hawa.
Yaani mimi nifuge kuku niwatishe watu?
Ni kama tuna yeye ni kibiashara zaidi imekaa.
Nipo kibiashara kwa sababu sio bange wala vifaranga. Ni watu tu tumejiongeza.
Tupunguze kula kuku wa kisasa broiler.
Kama nyie mnapunguza mtajua, lakini sisi kununua muendelee, kama watakula ni mbwa. Sisi kuku wetu hawana tofauti na uyoga.
Maanake na mimi naweza nikaja kuingia kwenye ufugaji sasa.
Tumejaa.
Huwezi kupinga namna hiyo.